الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufaulu duniani na akhira kupatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimetuzingira, na anasema jalla jalaluhu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukianza kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoweza kuzidhibiti. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana, na kwenye neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujalia ukifika umri fulani, ni kwamba Mwenyezi Mungu akufungulie njia uowe, uwe na nyumba yako, uwe na mke wako wa halali. Kulala na yeye inakuwa ni ibada. Kule ambapo ulikuwa ungelala nje ya ndoa, mtoto asiwe mwana halali, na wewe pia iwe ile ni zinaa, ni madhambi kwenye madhambi makubwa makubwa sana hasa. Lakini kwa rahma zake Mwenyezi Mungu, huyu mwanadamu aliyomuumba ni yeye, anajua mahitajio ya mwanadamu, akamfanyia kwa njia ya halali kumaliza matamanio yake. Hiyo ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, Allahu Jalla Jalaluhu huwafikia watu akawapa watoto, nayo ni neema kubwa sana, ni matunda ya nyumba ni kupatikana watoto. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wengine anawapa wa kiume hata wakitamani wa kike hawapati. Kuna wengine anawapa wa kike peke yake hata wakitamani wa kiume hawapati. Kuna wengine anawachanganyia wa kiume na wa kike, na kuna wengine hawapi kabisa. Hasa ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ya alahbabu fillah, baada kwamba Mwenyezi Mungu amekupa mke, baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa watoto, na tena moja kwenye neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mola Jalla Jalaluhu kukupa wazazi uishi waone, na ukiendelea wewe kukua na wao wanakuwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajafika duniani tayari alimkosa babake, yuko tu mimba ya mamake na amebebwa kwenye mimba akafa baba tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi, baada kufikisha tu miaka 6 mamake pia akafa. Hasa pale unapopata kwamba mzazi wako yuko hai, ni moja kwenye njia ya kwamba Mwenyezi Mungu amekufungulia mtu akuombee dua, na ni moja kwenye mlango wa pepo wako ambao uko wazi. Hasa ni neema kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu amekupa watoto, amekupa mke, amekupa wazazi wako ikiwa wako hai, na ikiwa hawako hai, hii ni ada ya dunia, wao watatangulia na sisi tutafuatia. Hii ni ada ya dunia, usiwasahau, uwaombee. Manake Mtume wa sallam anasema idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin, akifa mwanadamu kitabu chako cha amal kishafungwa. Ikiwa wewe umebahatika umepewa mtoto, umebahatika Mwenyezi Mungu amekujalia mtoto ukampa malezi mazuri, tayari wewe unaendelea kuchota na yuko kwenye kaburi lako. Sasa ya alahbabu fillah, khutba ya leo nayo maudhui yake ni ad-darbu fil Islam, hukmu ya Uislamu kwenda kupiga ni nini, na ni jambo muhimu sana na linamdara kila mtu. Tukizungumzia wazazi, tukizungumzia wake zetu, Tukizungumzia watoto wetu na jambo kama hili ni muhimu sana lizungumziwe, la mdara kila mtu. Hasa hiyo alahbabu fillah, kule kupiga kwenye Uislamu, dini ya Kiislamu husema nini? Kule kupiga mke wako, kupiga watoto wako, watoto wengine wakawa ni wakorofi mpaka upiga wazazi wao, mwalimu kumtandika mtoto. Tutaangalia haya, dini yasema nini? Sisi tumeambiwa kiigizo chema ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Mwenye kutaka kufaulu hapa duniani na akhera, basi tumewekewa kioo chetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiangalie hali yako na muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirakibishe, utaona makosa yako. Sasa tutaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake wengine ambao si Waislamu wanasingizia dini ya Kiislamu kwamba inakubali kwamba wanawake wapigwe, watoto kupigwa na mengine. Sasa tutaangalia, je, ni kweli sisi huyu kigizi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam akitandika wanawake alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ada ya dunia, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba kila mwenye nguvu humwonea yule mnyonge kabisa. Simba siku zote humwonea mbuzi, hata siku moja hutaona mbuzi yamwonea simba kabisa. Na mwanadamu yoyote mwenye cheo ndiyo humwonea yule mnyonge, hutaona mwenye mnyonge ndiyo amwonea yule mkubwa. Maskini ndio onewa, ataonewa na tajiri. Ndivyo hivyo kila mwanadamu akiwa na uwezo, akiwa na cheo, akiwa na pesa, hata awe ni mnyama pia naye. Nenda angalia samaki mbalimbali, kuna samaki ndogo ndogo zinaoga baharini mbele mbele, hata hana habari, lakini lile shark, papa huonea vile vingine visamaki vingine, apite mwanadamu atamtafuna, anajiona, anajisikia. Hasa nao ni ada, kila mwenye nguvu humwonea yule mnyonge. Sasa tutaangalia insha Allah taala dini yetu yasema nini. Hasa tuingie moja kwa moja. Neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kukujalia amekupa mke. Mke Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema lengo kubwa ni sakina, ni kupata utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, upate utulivu. Ni moja kwenye neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada kutokea mambo mbalimbali, tutakuja kueleza asbabu zinazopeleka mwanamume sasa, umepewa amana binti ya watu, umwangalie, umuheshimu, umlishe, umfanyie kila mazuri alivyokuwa akipata kwao nyumbani, leo inakuwa ni sababu ya kumpiga, kumuumiza, kufanya. Je, dini yetu yasema nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kipimo kizuri cha kujua mtu ni bora, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Anasema kipimo kizuri kujijua kwamba wewe je ni mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jiangalie kwa ahli yako ni vipi. Ikiwa huna huruma, mambo ni matusi, mambo ni mapigo, mambo ni kuinua mikono na kila kitu, hapo ndugu yangu jiangalie sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, laysa min khiyarikum man yadribu zawjatahu, si kwenye wema wenu, si alama kwamba wewe ni mwema wala mtu mzuri ukiwa wewe nguvu zako wamuonyesha mwanamke mnyonge, uende utumie nguvu zako mpige. Kwa nini usisimame na boksa, mtu ambaye mwanamume anajiweza, ukaenda ukampiga? Hasa unamuonea kwa ajili una nguvu, unamshinda na nguvu, lakini usifanye mchezo. Mara nyingine pia wanawake nao si mchezo. Ndio siku moja moja kwenye mapresident alikuwa anaudhiwa sana na mke wake, anasumbuliwa sana, akaenda kwa waziri wake asema, mimi tosha tosha mimi. Akamwambia, si hivyo ndugu yangu, asiyokuwa na mengi ana machache. Shida hizi ni kila mmoja anazo, Kila moja sasa ni kule kuvumilia, kutumia akili, kutumia hikma kwenda nao hawa wanawake. Akaambia si hivyo, mimi hivi huyu mke wangu nchi nzima mimi naipeleka, lakini anavyonipeleka mbio huyu. Akaambia si hivyo, wewe watu wanakusikiza sio? Ndio president, alika watu wote, walete wote hapo nje uwanjani, alafu waambie kila mwenye matatizo ainue mkono. Mwenye matatizo na mke wake, ikiwa una shida na matatizo na mke wako inua mkono. Wote watu wakainua mikono, kila moja, asokuwa na mengi na machache. Hasa kuna moja hakuinua mkono, ameketi. Akasema siri kubwa ni yule, aonyesha kwamba ana furaha ambayo sote tumeikosa. Hebu tuzungumze na yeye, njoo. Akasema mimi siwezi kuja, nipeni mic. Akapelekewa mic, akaambia ni vipi wewe, mbona umeketi? Anasema amenitandika mke wangu jana, nimeshindwa kusimama. Ningekuwa kwanza kusimama ni mimi. Sasa tusifanye mchezo, mara nyingine ukaona wewe ni simba, usicheze. Wanawake pia wengine si mchezo, wana fight back. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwangalie Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam, As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwatoa ripoti kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao tumeambiwa tumkopi kwa upande wa wake zake na kupiga alikuwa vipi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha akasema, ma daraba Rasulullah biyadihi imra'atun lahu qat, hata siku moja hakuinua mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga wake zake wala mwanamke yoyote, hata siku moja, wala khadima, wala mfanyakazi kwamba amempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala daraba biyadihi shay'an qat, wala hakuinua mkono wake kupiga chochote, hata mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Huyu ndiyo kiigizo chema sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wasingizia Uislamu kwamba ni dini inayoruhusu kupiga, mwangalie kiongozi wa Kiislamu ambaye hata siku moja hakuinua mkono sallallahu alaihi wasallam, na hawa wanaotoa ripoti ni wake zake sallallahu alaihi wasallam. Lingine, hadithi iliyopokea na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, kutuonyesha hatari na kutukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwonea mwanamke na kumpiga mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man daraba darban dhulman, mwenye kupiga, tumia nguvu, umetumia nguvu, wallahi wengine mateke, makonde, makofi na nini, anampiga na nini. Ndugu yangu, yule amekuja maskini kutafuta mapenzi, kutafuta kupata dhuria saliha, kutafuta kuangaliwa vizuri, si kwamba amekosa chochote. Kuja kwako imekuwa wewe adui yake mkubwa ambao unafaa umpende, umprotect, umwangalie. Wazazi wake wamekuandalia mpaka tayari wamekuletea, imekuwa ni sababu ya mipigo, matusi na nini. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqillah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, muogope siku mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyomuonea mnyonge Mwenyezi Mungu yamuona. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kupiga awe amepiga kwa dhulma, alafu qtussa minhu yawma alqiyama, siku ya kiyama hicho kisasi Mwenyezi Mungu atakilipiza. Ona, toa ngumi yako wewe, toa makofi yako, mwonee binti ya watu, ujue lakini siku moja utasimama mbele za ahkamul hakimin, Allahu jalla jalaluhu. Sasa hii ndiyo dini, huyu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo, ambayo twamsingizia kwamba dini ya Kiislamu ati inakubali mwanamke kupigwa. La, la, wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja hakuinua mikono yake kupiga wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine kuonyesha akasema, la tadribu ima Allah, musiwapige hawa waja Mwenyezi Mungu, wake zenu hawa, msiinue mikono yenu. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukifanya umemasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine kusupport na kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo ya mwanamume kuinua mikono na kupiga kwa dhulma na nini mke wake, ambayo Ni mpenzi ama ni mama wa watoto wako ambao ni kijana wa mtu mwenyewe anampenda, ani umepewa ni amana, umwangalie, umheshimu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamke ambaye anaitwa Fatima binti Abdi Qais. Fatima huyu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kuna wanaume watatu ambao wananitaka. Muawiya akamwambia, na Usama ibn Zaidin akamwambia, na Abi Jahmin. Hawa watatu nakushauri ya Rasulullah, nimchukue nani ya kunioa? Hawa watatu waonaje? Nani? Huyu ananitaka, huyu ananitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama Muawiya ujue hali yake na nini, maskini wala si mwenye kutoa. Akamwambia huyu Abi Jahmi, huyu ni mwenye kupiga wanawake, huyu sifanye mchezo huyu, fadhali wewe nenda na Usama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona akamwambia, ujue kabisa huyu ni mwenye kupiga, dharabun linnisa, mkono wake ni haraka wa kupiga. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaonyesha kwamba anamuoni mtu kwamba usifanye mchezo, usimchukue huyo, huyo mkono wake ni haraka haraka ya kupiga. Hasa hiyo alahbabu fillah, kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba dini yetu si dini yenye kuruhusu kutandika. Wengine anapiga mtu anakwambia wallahi mpaka mkono umeniuma, unampiga mpaka unamtoa maalama. Wallahi nimeshuhudia mwanamke aliyokuja kuleta kesi kuisikiza, ananionyesha hapa kwenye shingo yake, ananiambia anizimia sigara hapo. Mipigo na nini. Tumogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pia na wao wana Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo jaji mkuu pia anaona kila kitu. Utasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, utajibu kila kidogo na kila kikubwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Jiwe dogo kiasi gani la khairi utakutana nalo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ni dogo kiasi gani la shari utakutana nalo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, aya kwenye Qur'ani ilotaja kwamba umeruhusiwa kwa kiasi kumtia adabu mwanamke, ni hii ni aya ambao wanaibadilisha, wanaifasiri kivengine. Haki na ukweli ndiyo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemteremshia aya akamwambia, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, wale ambao mnaona watatoka kwenye taa yenu, atakuwa usitoke nitatoka, usifanye nitafanya, atashindana na manini. Jambo la kwanza alotuumba Allah akasema fa'idhuhunna, muwape mawaidha mazuri, muwausie vizuri, zungumza na yeye vizuri, mwambie babake azungumze na yeye. Fa'idhuhunna, maneno mazuri mwanzo. Ikiwa hayakufanya kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wahjuruhunna fil madaji, muagure ndani ya nyumba, usitoke ukakimbia. Hapo hapo uonyeshe displeasure kwamba mimi siko happy, sina furaha, unavyofanya si sawa, hapendi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiendelea hali hii walekea motoni. Manake moja kwenye sababu za mwanamke kuingia peponi ni taa ya mume wake. Ukiendelea hali hii, mke wangu, itakuwa walekea pabaya. Ikiwa mpaka hapo tena umechukua action ya kumgura ndani ya nyumba, hakunini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadribuhunna, muwapige. Kuwapiga kiasi gani? Wanazuoni wakafasiri, chukua kipande kama kimswaki hivi, mwambie kwamba, kumuonyesha kwamba mimi sina radhi, siko si, usichukue manduti hivi na nini ukawatandika mafimbo mpaka ukanini, la, hukukubaliwa kabisa. Mpige, umtandike, tumia mangumi na manini, la wallahi. Na kama ni mwanamume kweli, ukitaka kufanya fanya na ndugu yake wa kiume yuko hapo, pige hapo, onyesha, rusha ngumi zako, kama na wewe meno yako yote yatakwenda. Hakubali. Ama mpige mbele babake, hufanyi, utamuonea, Utafanya hayo. Dini ya Kiislamu haikukuruhusu kabisa kwamba wewe utumie nguvu umpige ukasingizia Mwenyezi Mungu amesema wadribuhunna. Waambia kisiwaki, ametoa mfano Sayyidina Abdullah ibn Abbas, kisiwaki hivi mfanyie kama hivi, kumwonyesha kwamba mimi sikuridhika. Lakini ndugu yangu, what you put in is what you going to get out. Wewe utakavyofanya bidii, ukimwonyesha mahaba, ukiwa unamrespecti, ukizungumza na yeye vizuri, ukimpa mawaidha vizuri na kila kitu, na yeye pia atarespond, kwa sababu hata simba huwa anarespond kwa yule mwenye kumtendea mema. Usitake wewe utulivu na raha na kila kitu, lakini ukiingia wewe ni kelele, ukiingia ni threat. Ukifanya hivi nitakuacha, ukitoka nitakuacha, fanya hivi hapo ndugu yangu, na wewe utakayoyapata pia uwe uko tayari. Hasa unapokuwa pia sharia imetuwekea, na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna sharia bora dunia mzima kama sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kutuumba ni Allah. Hasa ikiwa wewe umevuka hayo mipaka kutaka kuondoa mkono wako kumpiga, waambiwa sharti alla yakuna mbarahan, isiwe yenye kumuumiza, yenye kutoa alama. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni kijitu kidogo hivi kumuonyesha, si kwamba mpige. Na kama ni kupiga, tungeonyeshwa mfano mzuri tukasikia Sayyidatuna Aisha ametandikwa na Mtume, Sayyidatuna Hafsa amepigwa yule, lakini waambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja kwenye umri wake mzima hakuinua mikono kupiga mwanamke. Hasa ndio mfano mwema na sisi tumuingize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine, alla yadriba wajhaha, usiinue mkono kwamba utampiga kwenye uso. Kubaliwi kwamba kumpiga kwenye uso kumuumiza na nini. Wallahi nimeshuhudia kwa macho yangu, utamwona mwanamke alivyotandikwa mpaka mablack eye, mpaka amefurishwa. Huyu si adui yako huyu maskini, huyu amekuja kutafuta maisha ya raha na furaha, ana wazazi wake wanaompenda. Wewe umepewa ni amana, umesimama hapa mbele za watu, umma na matv yakahudhuria, ukaambiwa fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, mshike kwa wema. Hivyo ndio wema? Kumuumiza ndio wema? Kumdhalilisha ndio wema? Kumpiga ndio wema? Au tasrihun biihsan, umeshindwa, wachana naye, wacha endelee. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati, akiendelea kwenye nyingine Mwenyezi Mungu atamfungulia mwingine atakayemheshimu mpenda. Hasa ya alahbabu fillah, lingine ni kwamba pale utakapokuwa wataka kuchukua action yoyote, hakikisha kwamba italeta manufaa mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia si kwamba mchana umtandike, usiku unamwambia anataka kulala na wewe, kustarehe na wewe. Wapi? Huyo huyo ulompiga ulomuumiza mpaka manini kila kitu, alafu usiku ataka kustarehe na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema hivyo. Lingine ya alahbabu fillah, mara nyingine action utakayokuichukua yaweza kuaggravate mambo yakawa ni mabaya zaidi, ukainua mkono kumpiga ikasababisha talaq. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ardah alipokwenda Iraq, kwamba ni mkubwa wa kule, sasa alivyokuwa akiwahukumu ama alivyokuwa sharia alivyokipeleka, alikuwa mkali mkali. Sasa wale watu wakamwambia, mbona vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si hivi, na wewe unatupeleka hivi ni vipi? Akamwambia Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam akituhukumu watu kama sisi, na mimi na wahukumu watu kama nyinyi. We were very soft, very straightforward, very listening. Tulikuwa tukimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimtii, lakini nyinyi ni nyinyi. Sasa na sisi ayu alahbabu fillah, ni muhimu sana kuangalia zama unazokwenda nazo, si zama za kupigana. Leo mtu anaweza kukarekodi na nini kila kitu, mtandika mwanamke ukaenda ndani, ama ikatumwa ile video, watu ndugu zake akaona wakakumaliza na wewe. Hatuko time ambayo ilikuwa nini, kila wakati enda na wakati wake. Lingine ayuha alahbabu fillah, ni kupiga watoto. Watoto ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeamrishwa tuwaokoe na moto. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waokoeni watoto wenu Na moto. Sasa kwenye kuwa wataka kumtia adabu mtoto, ima ni sababu kwamba akhlaqi yake ni mbaya, ana akhlaqi mbaya, yuachanganyika na watoto wabaya na kila kitu. Wewe kama mzazi wataka kuchukua action kumtia adabu, ama ni kwamba zile mambo ambayo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya faradhi hafanyi, hasali, hafungi, hafanyi na nini kila kitu, mara wataka kumtia adabu wewe kama mzazi. Ndugu yangu, lazima upitie step mbalimbali, si tu moja kwa moja kwamba kumpiga mtu ndiyo the first solution. Sio, kuna wengine wana njia ya kutoa adabu hurespond. Kuna mwingine ukimpokonya kitu, umempokonya gemu, ukamwambia mimi huenda mahali fulani sikupeleki wewe, sikununulii, anaona ni adabu. Tumezunguka nchi za kizungu na wapi na nini, mtoto bila kupigwa na mzazi na nini, anaendelea na anakuwa kijana mzuri. Hasa kuondoka wewe kumpiga, kumtandika, mimi nikiingia nyumbani watu wote utetemeka, anza mama mpaka watoto. Si hivyo ndugu yangu alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja sallallahu alaihi wasallam anaswalisha Sayyidina al-Hasan ama al-Hussein, alimpanda nyuma hivi, nyuma yake na yeye kwenye sujud, akachelewesha. Alipomaliza akaambia masahaba, poleni, nilikuwa sitaki kumudhi huyu mtoto mdogo kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza na watoto vizuri. Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu aliyokuwa khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma, ewe Anas, nenda mahali fulani mfanye kazi fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamgojea, akimgojea, amechelewa, akaenda akamwona yuko pale nje acheza na watoto, akamshika tu polepole kwenye bega lake, akamwambia ya Unais, mbona ewe Anas, mbona nilipokutuma imekuwaje? Akamwambia ya Rasulullah, naenda. Haya, tungekuwa sisi moja kwa moja mwanzo wamtandika mpaka anguke pale, ama wampiga, ama wazazi, wallahi anampiga mtoto utafikiri ni adui. Si hivyo ndugu yangu, ikiwa mtoto, dunia tunaoishi sisi, ikiwa mtoto wako atakuogopa wewe akiwa na matatizo ama ameharibu, wewe ni kama mwalimu wake, ni kumrakibisha, fanya subra, amefanya mabaya, mregeshe polepole, msikize, muonyeshe njia sawa ni hivi. Lakini ikiwa yeye ataogopa kuzungumza na wewe, atakwenda kupata nasaha nje, akaenda akafanya machafu zaidi. Wengine ukawa wewe ukimtandika ataondoka, akutoroke, aende afanye machafu zaidi, aingie kwenye magangi, atumie madrugs na manini, hata nyumbani usimwone. Sasa ni muhimu tuende nao watoto wetu kwa uzuri, usifanye mambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waamrisheni watoto wenu kwa kusali swala kutoka wakiwa miaka 7 mpaka kufika miaka 10. Hapa pia wanatumia hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wadribuhum alaiha li'ashrin, wapigeni wakifika miaka 10. Si kumtandika ndugu yangu, kiadabu kidogo tu, kumwonyesha tu. Wallahi yule mtoto ukimlea kuwa kwamba yeye kukurespect na wewe kumrespect, umlee kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, umlee apate tarbia mzuri, akhlaqi mzuri. Angalia Saidina Ismail, mtoto wa Nabiyullah Ibrahim, kijana mdogo miaka 13 14, babake akamwambia nimeona ndoto, anni adhbahuka fanzur madha tara. Ewe kijana wangu, madamu amepata malezi mazuri kwa babake, amejazwa mapenzi ya Allah, mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua kwamba wewe kumtenda wema mzazi wako. Sasa akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, nichinje, niko tayari nichinje mimi, utanipata nimefanya subra babangu. Kwa sababu gani amepata malezi? Lakini ikiwa wewe kama baba unajifakhiri, mimi nikiingia kila mtu hutetemeka, la wallahi, sivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kwamba utaleta maslah ndani ya nyumba, bali utaharibu nyumba na ni hatari zaidi. Lingine ya alahbabu fillah, kwa haraka haraka ni kwamba wazazi tulizungumzia kupiga watoto. Sasa kuna wengine wakorofi zaidi, wale watoto kwa sababu moja ama nyingine anakwenda kumpiga mzazi wake, waliyadhu billah. Ni moja kwenye madhambi makubwa makubwa.
Na ni hatari kubwa kwamba wewe dini yetu, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, walokulea kwa shida, matatizo wanayo hawana, wanatafuta mchana usiku, leo wamekufikisha wewe ukawa wewe leo uinue mkono mpige babako ama uinue mkono mpige mamako. Wallahi, na tumeshuhudia. Ingia kwenye YouTube, angalia children beating their fathers ama their mothers. Anatandikwa yule mzazi maskini. Nini? Ni kwa sababu sasa amekuwa mtu mzima, amekuwa slow, anamvuta, anakuwa anataka kumlisha mzee maskini, hawezi, anamsukumia machakula. Si hivyo ndugu yangu, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Uffin peke yake, kilma mbaya yenye kuudhi isikutoke mdomoni kwako, itakuwa ni sababu Mwenyezi Mungu akikasirika, wazazi wako akikasirika, ukasirika Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiridhikiwa na wazazi wako, wewe ujue utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hatari zaidi. Akhiran ayuha alahbabu fillah, ni madarasa. Madarasa pia watoto wetu ni amana, na walimu sisi wa madarasa tukiletewa hawa ni watoto ni amana. Mzazi wake anajua anavyokwenda na yeye kila kitu. Wallahi nimeshuhudia video juzi mpaka nimetetemeka nikasikitika. Kijana wa miaka 5 mwalimu anavyomtandika utafikiri anapiga nyoka, anazunguka hivi, mtoto anakimbia, anamfuata na kikoto, anaanguka, akisimama anampiga, anarudi, kila kitu. Ni hatari ndugu yangu, atachukia dini, atachukia madarasa. Utapata mtoto anafurahi, anakimbia skuli, anapelekwa matrip, anapumbazwa, anafanywa, anasoma mpaka anamalizika. Huyu mwalimu akipewa nasaha anakwambia dini haikuja kisahali. Mtume amepigwa, ametandikwa mpaka amemwaga madamu, lazima, si mchezo mchezo. Si hivyo ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angekupiga Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, kutoa alilelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hata siku moja sikufanya jambo akanitolea ukali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kwa nini hukufanya hivi ama kwa nini umefanya hivi. Akienda Mtume sallallahu alaihi wasallam nao pole pole. Mwalimu, leo watoto wanakwenda skuli kwa muda mengi, tunawapata kwa muda mchache. Tuwapendeze dini, tuwapendeze, tuwape akhlaqi mzuri, si kumpiga mpaka kummaliza yule mtoto mpaka achukie madarasa. Ni hatari ndugu yangu, na ukionekana kuna ma CCTV, kuna na mengine, mara nyingine utarekodiwa yafike nje, mzazi wake mara nyingine aweza kumaliza. Wallahi mimi ningekuwa ni mimi naona mtoto wangu miaka 5 anatandikwa kama mbwa hivyo na mwalimu, singemwacha. Si sawa, sivyo dini haikuamrisha, si mtume aliyoamrisha, ni wewe na ni akili zako, na ni hatari ayu alahbabu fillah. Akhiran, kumalizia dakika moja insha Allah taala, inayosababisha haya yote machafu na kupiga na kutandika ni ghadab, hasira zitakazotoka kwa shetani. Tuliza akili ndugu yangu, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, uwe na subra. Mara nyingine wivu sana, wanaume wana wivu sana, mke wake azungumza na huyu na huyu, amtandike, amtende na yote. Mara nyingine malezi mabaya, wewe umeona kwamba mimi nikitandikwa navyo ndivyo vya kumlea mtoto wangu na mimi nitamtandika, sivyo ndugu yangu. Na lingine almukhaddirat, kutumia madrugs, maalcohol, manini, mtu akili haziko, anakuja tu anamwona mke wake maskini amekaa anatulia na nini, atakuja atamtandika, atamfanya, mara utamtandika mzazi wako, nipe pesa, ataka kununua haya na yale, amtandike afanye. Na hivi sivyo alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini yetu ni dini ya rahma, dini ya mahaba, dini ya rifqi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.